Katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo tunakuletea drama ambazo zinaendelea kati ya Kajala, Harmonize pamoja na kitu ambacho kimejitokeza huko mitandaoni, ambapo kwa namna moja au nyingine kinaonekana kwamba kimemkera tena kimemkera vibaya mno mwanadada Kajala Masanja. Kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba tumeona kwamba kuna kijana anafahamika kwa jina la Chenjeu kama sikosei. Chenjeu huyu yeye ni comedian. Sasa huyu kijana bwana uwaga anaposti comedy kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni. Kwa mfano anagusiaga kapo ambazo zina trend kama vile Billnass na Nandy, pamoja na kama hivi sasa hivi tunaona kwamba tokea Kajala na Harmonize warudiane, basi kapo yao of course tunafahamu kwamba uwaga ina hiyo tendency ya kutrend to the maximum. So moja kwa moja Chenjeu bwana uwaga anapita na upepo huo. So this time around bwana ni kwamba Chenjeu bwana ameposti kuhusiana na hiyo kapo kwamba ameonyesha pale uwaga na toaga comedy ambazo zinamuonyesha labda Kajala jinsi wanavyoishi na Harmonize wakiwa nyumbani katika mfumo wake huo wa comedy, na hivyo vitu vimekuwa vikiattract watu wengi sana, vimekuwa vikiwavutia watu wengi sana, wamekuwa wakicomment na vitu vingine kama hivyo, yani watu wengi sana vimekuwa vikiwaacha hoi, yani vinawavunja mbavu. Sasa Kajala bwana amemind. Kajala amemind na amechukizwa na hivyo viclip au hizo comedy clip za huyu kijana, na Kajala bwana ameenda amemchana, yani ameamua amchane huyu kijana, na kijana mwenyewe ameona na amemjibu vile vile, na kitu ambacho kimetokea bwana kiukweli kimewaacha hoi watu wengi sana. So Chenjeu bwana ameposti, ameanza kuposti kwanza issue ya ameposti issue ya jinsi Kajala pamoja na Harmonize wakiendaga sokoni inakuwaje. Yani ameposti video ya comedy ambayo inahusiana na hilo tukio, yani kama vile Kajala na Harmonize bwana wameenda sokoni kwa ajili ya kwenda kununua mazagazaga, matunda na vitu vingine kama hivyo. Sasa ameonyesha hapa jinsi akiwa wakiendaga kununua matunda inakuwaje, ambapo hii ni kama video ya tatu au ya nne wameposti kuhusiana na wakina Kajala, kwa sababu kuna nyingine ameonyesha video ambayo inamuonyesha Kajala na Harmonize wakiwa wamelala, yani yeye ameposti akiwa amelala na msichana ambaye mwenyewe anajifanya yeye ndo Harmonize, alafu huyu msichana ndo ana act kama Kajala, alafu akaonyesha kwamba yule msichana akawa anamuamsha usingizini, yani kama vile wamelala, alafu yule msichana anamuamsha Harmonize kwamba amke ale mpepe, yani avute bangi. So ni vitu ambavyo kiukweli vinaweza, of course watu wengi sana walikuwa wana expect kwamba hili swala lingetokea, ni hii issue ingekuja ingewakera, na kweli bwana wamekerekwa na hiki kitu. Kwa mfano kuna video hapa jamaa huyu ameposti hapa inayomuonyesha kwamba Kajala anamwamsha Harmonize wamelala, afu Kajala kama vile anamwamsha Harmonize avute. Yani hivyo anavyokoa ndo kama vile ana pretend the way Harmonize anavyoishi, yani waga anakoa katika maisha yake na vitu vingine kama hivyo.
Amka bila kuvuta bangi tayari umelala mpaka saa hizi.
Mm. Well, shit. Kwa saa 8.
Saa 8 tayari unalala tu, wakati wewe mwenyewe unaelewa huwezi kufanya show mpaka uvute bangi.
Umeona eh? So hivyo ndo vitu ambavyo kijana huyu alikuwa akivifanya, kitu ambacho kiukweli kinaonekana kabisa kwamba kimemkera Kajala, kwa sababu kila akiposti hizi video huaga anamtagi pia, anamtagi Harmonize na anamtagi pia Kajala. So Kajala bwana amekuja akaja akacomment katika moja kati ya video akaandika kwamba please, video zako za vichekesho acha kutumia jina langu, sipendezwi nazo, heshimu majina ya watu please, naomba usitumie jina langu unapofanya vituko vyako, naamini umenielewa. Ameandika hivyo Kajala kwamba, narudia, please video zako za vichekesho acha kutumia jina langu, sipendezwi nazo, heshimu majina ya watu please, naomba usitumie jina langu unapofanya vituko vyako, naamini umenielewa. So hivyo ndivyo alivyozungumza Kajala. Hiyo ndo posti ya Kajala kuhusiana na kitu ambacho huyu comedian Chenjeu amekuwa akiviposti, kama vile vimeonekana kama vile akiwa anawamock au anawadhalilisha kwa namna moja au nyingine, na anamdhalilisha Kajala pamoja na mpenzi wake Harmonize, kitu ambacho Kajala kimemkera. Na sio Kajala tu, hata watu pia ambao wamekutana na hii posti bwana, hii comment pia inaonyesha kwamba ametokea kumsapoti kwa namna moja au nyingine. Kuna mtu mwingine anaitwa hapa Bobu amekuja amesema kwamba bwana huyu si ndo Mondi wa mchongo, kaona.
Kaona aje na Kajala sasa hivi. Okay, MCJCTZ amesema bwana, kwani dunia nzima Kajala ni mmoja tu, acha ushamba. Freddy Kisweti amesema kwamba bwana, haina maudhui mazuri ndio maana amemind. Kuna Esther hapa 614 amesema kwamba bwana, mimi mwenyewe siitwi Kajala ila nimekasirika eti. Bwana, kuna Paula amekuja amecomment hapa amecheka. Kuna mtu hapa anaitwa Teddy Shirima 444 amesema bwana, vituko vyenyewe hata havichekeshi, anakera tu kabisa, asitumie majina ya watu vibaya. Okay, lakini baada ya hivyo sasa huyu Chenjeu tena akaja akapost tena video nyingine, alafu akaandika kwamba ameposti hii issue, alafu akasema kwamba maisha ya Harmonize, hiyo post yake ya maisha ya Harmonize na Kajala, akaja akaposti akaonyesha ile comment ya Kajala pale, then akaandika hapa chini katika caption kwamba I'm sorry sana my mother Kajala, wewe ni kama mama yangu na mtoto anapokosea inapaswa kumgombeza ama kumpiga ili asirudie makosa. Basi mimi nimepokea kichapo chako na nitajirekebisha mama yangu, jina lako sitolitumia tena kwenye video zangu, ila nimeumia sana mama yangu Kajala, nyie ndio wa kutushika sisi mikono na sio kutukatisha tamaa vijana wenu. Ameandika hivyo huyo kijana Chenjeu baada ya posti ya Kajala kukerwa na kutumika kwa jina lake na kuonyeshwa maisha jinsi yeye anavyoishi vile katika hizi comedy za kijana huyu Chenjeu. So hivyo ndo mambo yalivyo, na kiukweli bwana, watu wamekuja wameweka maoni yao kuhusiana na hiyo posti ya Chenjeu. Kuna watu hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, huyu ni mama yako sasa, huyu anaitwa Kawina amekuja kuandika hivyo. Tembo 1 TZ amesema bwana, kiukweli ukatushi tamaa, ila maudhui unayotumia je, ni ya kujenga au kubomoa? Fikiria hilo kwanza. Kuna mtu hapa anaitwa Newma Story amesema kwamba bwana, na ukiendelea Harmonize na yeye pia ataingilia kati, hawa wanapendana bwana. Okay. Subaru amekuja amesema bwana, kiukweli tengeneza brandi yako na sio kutumia za watu vibaya. Ameandika hivyo. Official Ronnie Boy TZ amesema bwana, kiukweli dogo unakosa Hamisi, umekosa respect mdogo wangu. Respect ndogo. Manager Doze underscore amesema kwamba Manager Doze underscore naye pia amekuja hapa ameandika kwamba bwana, kiukweli usikate tamaa, kikubwa ongeza ubunifu na jitahidi kuzingatia maudhui kwenye kutumia majina ya watu katika kazi zako. Ndivyo hivyo bwana Kajala bwana ameamua aparuke naye huyu Chenjeu kuhusiana na hii issue ambayo ameifanya. Unahisi kwamba kwa jinsi hizi video za huyu dogo huyu comedian Chenjeu anavyoziposti na anavyoonyesha kama vile labda wakilala Kajala na Harmonize usiku, Kajala anamwamsha Harmonize pia anyonge msokoto avute na vitu vingine kama hivyo, unahisi kwamba kweli maudhui haya yalikuwa yako sahihi au hayakuwa sahihi? Unaweza ukatuwekea maoni yako hapo, na hatua ambayo ameichukua Kajala kumuonya unaizungumziaje? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma, na pia vile vile hakikisha una comment kwa tukisoma na kureplay na subscribe kwa ajili ya kupata update.